Tasnia ya burudani nchini Afrika ya Kusini imepata pigo lingine kutokana na kifo cha mwimbaji Bulelwa Mkutukana almaarufu kama Zahara mwenye umri wa miaka 35, ikiwa ni miezi michache tangu kutokea vifo vya wasanii wengine kutokea Afrika ya Kusini kama AKA ambapo alifariki Februari 10 ya mwaka 2023 pamoja na kifo cha Costa Titch ambacho alifariki March 11, 2023. Zahara amefariki akiwa hospitalini jijini Johannesburg alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini yaliyoanza kumsumbua wiki mbili zilizopita. Zizi Kodwa ni waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, alichapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ama Twitter ujumbe uliosomeka kama: "Nimehuzunishwa sana na kifo cha Zahara. Pole zangu za dhati kwa familia yake na tasnia ya muziki wa Afrika ya Kusini. Serikali imekuwa na familia kwa muda sasa. Zahara na gitaa lake alifanya mambo makubwa na ya kudumu katika muziki wa Afrika ya Kusini." Aliweza kusema hivyo Kodwa, waziri wa sanaa na utamaduni. Aidha, baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba tetesi ya kuwa siku chache kabla ya kifo cha Zahara, dada zake walichukua kadi za benki za msanii huyo na kwenda shopping, huku ndugu yao akipigania uhai wake hospitalini. Inadaiwa chanzo cha kifo chake ni multiple organ failure iliyosababishwa na yeye kulishwa sumu na mmoja kati ya wanafamilia mara baada ya Zahara kutolewa mahari. Kabla ya kifo chake leo, mwimbaji huyo amekuwa akizushiwa kifo mtandaoni hivi karibuni hadi kulazimu familia yake kukanusha mara kwa mara na kutaka watu wamwombee mema. Enzi za uhai wake, Zahara aliwahi kuja Tanzania Oktoba 2018 ambapo alitoa burudani jukwaa moja na Juliana Kanyomozi wa Uganda pamoja na Lady Jaydee katika tamasha la Vocals Night lililoandaliwa na Lady Jaydee.